Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wabaadi. Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia wote wale ambao tuliokuwa tumeshirikiana pamoja kwa minajili ya kumsaidia mzee wetu Mzee Suleiman kupitia biashara na kupitia magonjwa yake. Napenda niwaambie kwamba mzee wetu jana alituacha, alifariki. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema penye wema, na familia yake Mwenyezi Mungu aipe subra, na sisi tulioko njiani Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Na sikuweza kuwatangazia au kutoa video na kulielezea hilo, wala sikuweza mimi kuhudhuria kwenye mazishi yake kwa sababu ya kumshughulikia mamangu. Ni wiki mzima hii mamangu kidogo ana matatizo, ni mgonjwa, na jana akazidiwa, ikabidi nimlete hospitali na alhamdulillah akaweza kupata matibabu. Lakini pamoja na hivyo, nawaomba mumuombe Mungu ili matibabu haya ambayo amefanywa basi yawe ni yenye kufaulu. Daktari hivi sasa akiingia amuone yuko sawa, baada ya siku mbili tatu ateremke hapa tuende zetu nyumbani. Na pia napenda kuchukua fursa hii kuwaomba msamaha wote wale ambao waliweza kunitumia message kuanzia jana na nikawa sijaweza kusoma message zao, sijaweza kuangalia video zao, sijaweza kusikiza audio zao, kwa sababu ni message nyingi ambazo nimejaribu kusoma hiyo jana na leo asubuhi kusoma baadhi ya message, lakini sikuweza kuzimaliza. Hivi sasa hapa kuna message takriban 928, message 928 na sijaweza kuzisoma, na sababu ni hii. Kwa hivyo msije mkaona nafanya madharau. Na pia nitawaomba wale ambao wana matatizo kwenye madarisi yao, wana matatizo kwenye misikiti yao, wana matatizo ya wagonjwa wao, napenda niwaambie kwamba hivi sasa tumefunga mlango wa kuwaangazia watu shida za watu. Hivi sasa tumefunga. Sababu kubwa ya kutaka kuliangazia hilo ni kuwa ahadi ni nyingi ambazo nimezitoa mimi kwenda kuwatangazia watu misikiti yao, madrasa zao, wagonjwa wao, na sijaweza kufika kwa sababu shida ni nyingi na mwenye kuja kutangaza ni mtu mmoja. Na pia napenda niwaambie wale mandugu zangu ambao wana changamoto kwenye misikiti yao, kwenye madarisi zao, wana changamoto za wagonjwa wao, mayatima, na changamoto nyingine ya kwamba hivi sasa tumefunga sisi kuja kuangazia matatizo kama hayo, na hatukufunga kwa sababu ya kadhia hii ya mamangu, la, bali kutoka juzi nilikuwa nataka kuliangazia hili. Sababu kubwa ni kuwa ahadi ni nyingi ambazo mimi nimezitoa kuja kuwaangazia shida zenu, lakini sijaweza kuja kutekeleza ahadi kama hizo. Na sisi tushaambiwa na Mwenyezi Mungu, innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi itakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Wewe ukiahidi kitu basi ujue siku ya Kiyama utakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, wewe ulimwahidi mtu fulani kitu fulani, ulimfanyia hukumfanyia madhambi. Kwa hivyo tumewaahidi watu wengi ya kuwa nitafika, nitafika na sifike. Kuna watu walitaka kuangaziwa kuhusu shida za misikiti zao. Hivi sasa tuna miezi 6 mpaka miezi 7 sijaweza kwenda kuangazia, kwa sababu si kwa hizi changamoto ziko hapa hapa Mombasa au Kibokoni, nikitoka hapa niingie hapa, la, mambo ya kusafiri mpaka tupate usafiri. Kuna madrasa halikadhalika, maeneo hayana madrasa, wengine wasoma chini ya miti, sijaweza kufika. Kuna wagonjwa. Kwa hivyo nitawaomba kwa unyenyekevu ya kuwa tumestopisha, acheni nimalizane na hawa. Na mara nyingi nikiwaambia watu ongojeni kwanza mmalizane na hawa ambao nimeweza kuwa register, basi huwa wanalazima niwaeke kwa listi. Basi nitaka nijue mimi baada ya miezi mingapi, si baada ya miezi mingapi wala miaka mingapi, manake watu ambao kwamba tumeweza kuwasajili ni wengi, na si kila siku sisi wale watu tuwapunguza, la. Na sababu ya kuwa siwezi kila siku kwenda kuangazia mashaki la watu ni kuwa sisi jambo ambalo kwamba tumelipa kipaumbele, jambo la kwanza la kulitangazia ni kutangaza zile amana za watu. Amana ikiwa imetumwa na mtu huwa hatutaki ikae, huwa tunataka ifike pale mahali mwenyewe aone kuwa imefika na imefanya kazi. Na hii ndio sababu kubwa iliyonifanya mimi Watu waweze kuniamini na waweze kunitumia mapesa bila hata kusainiwa, bila ya risiti, bila ya chochote. Abu Shuraim bwana, 200,000 hizo, 500,000 hizo, 900,000 hizo, 1,000,000 mmekutumia hiyo, fanya jambo kadha wa kadha wa kadha. Watu hawana wasiwasi, ni kwa sababu hiyo. Sasa nikiacha mimi nikisema shughuli hizi niziweke kando, nishughulike na kutangaza, nitakuja kufeli. Mimi nimefaulu kwanza Mwenyezi Mungu, la pili ni watu wakituma amana zao, amana zao hazilali. Ikiwa imelala siku moja, siku mbili, siku ya tatu tayari ishafika, ishafanya kazi. Kwa hivyo naweza nikapanga mimi naenda kumtangazia fulani shida zake, lakini mmetumiwa amana, ikiingia kwenye simu pale pale nakata. Hata mambo yangu ya kibinafsi, mambo ya kinyumbani, ya kifamili, kuyaweka kando, nikatekeleza utumwa wa yule aliyetuma amana yake. Nafikiri mtakuwa mmenielewa hapo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.